Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nataka tujifunze jambo hili kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia kwamba kwa ndoto hizi 11 ukiziona jua unaombewa usiku na mchana, ila wewe bila kujua. Usiogope. Kusoma kitabu cha Isaya 53:4 anakwambia hakika alichukua udhaifu wetu na akajitwika huzuni zetu. Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu, akapigwa sana naye na kuteswa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33:14 hadi Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi 16 anakwambia Mungu hunena na sisi kupitia ndoto. Kwa hiyo kila mwanadamu yeyote ana hicho kipawa cha kuota ndoto, ana neema ya kuweza kuona maono na ana neema anaposinzia aone kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Hicho ni kitu ambacho kila mwanadamu 90% wanaota, na ukiona hauoti jua kuna mkono wa adui, na adui amefunga system, ina maana ameathiri mfumo wa ndoto zako ili usipokee taarifa. Japo Mungu anaipa, anakupa, lakini adui anainyakua kabla ya kuja kukumbukwa kwenye ubongo wako. Kwa hiyo adui pale anakuwa amecheza na ubongo wako, ila hajacheza na roho yako, kwa sababu shetani ana mamlaka juu ya roho yako, ila ana uwezo wa kuharibu akili yako, maarifa yako, ufahamu wako, mwili wako, lakini roho yako, ndugu yangu, hiyo ndo chachu pekee Mungu anayohitaji kwenye maisha yako. Sasa unapoota ndoto hizi, ndugu yangu, usichukulie poa, jua unaombewa hata kama haujui. Kwanza unaota unawekewa mikono na watumishi, na mtumishi unayemjua, si mtumishi, si kila mtumishi yeyote kwamba umemwona tu, umeona labda amevaa nguo fulani ukahisi ni mtumishi. Hapana, kuna wengine wanaweza waje kwa sura ya utumishi lakini si watumishi. Lazima hicho kitu ukijue. Kuna mama mmoja aliwahi kuota akaona mtu mwenye nguo nyeupe anakuja, akahisi ni Yesu, lakini kumbe akahisi ni malaika, kumbe alikuja kutenda vitendo vya ajabu, akaanza kumshikashika. Kwa hiyo hiyo inaweza iwe ni ishara ya giza inayokuwa inalenga kuharibu maisha ya wanadamu. Kwa hiyo cha pili, unashangaa unamuona malaika ndotoni, malaika kabisa, unamjua, yes this is angel, kwa sababu ya vile vitu atakavyofanya. Unajua malaika wa Bwana na malaika wa shetani tofauti kabisa. Malaika wa Bwana atatenda matendo mema, malaika wa shetani atatenda matendo ya giza. Kumbuka shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Yesu alikuja kukupa uzima. Kwa hiyo Yesu hawezi akatuma malaika wake alafu akaja akaanza kutaka kufanya mapenzi na wewe. Lakini shetani ukiona hata kama amekuja kwa sura ya malaika lakini anataka kufanya mapenzi na wewe, jua huyo ni shetani. Hicho kitu lazima ukijue, sababu maandiko yameweka wazi kwamba siku zote watakuwepo, kwamba wengine wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni chui. Hicho kitu lazima uelewe. Lakini pia Yesu mwenyewe akasema kwamba watakutokea manabii wa uongo, watajiita wao ni Kristo, watafanya ishara, lakini kihalisia ni watu wa yule mwovu Ibilisi. Lakini tatu, Yesu unashangaa kwamba anakushika mkono wako wa kuume na kukusaidia. Labda unataka kuvuka kitu, unataka kufanya kitu, au unakuta umeanguka, huna nguvu, anakushika mkono wa kuume anakuinua. Hapo jua Mungu yuko kazini, yupo anakuombea na kukusaidia. Lakini nne, unashangaa unaota upo kanisani. Kuota upo kanisani, kanisa huwa ni ishara ya nguvu ya Mungu ya kuvunja na kuharibu kila madhabahu ya shetani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo pale, Petro akiwa anaambiwa na Yesu, Yesu akamwambia, na wewe Petro, wewe ni jiwe na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitoishinda. Ukiwa ina maana unaota upo kanisani, ina maana hapo nguvu ya milango ya kuzimu inakuwa inashindwa. Lakini ndoto ya tano, unaota unaingia mbinguni. Mbingu kufunguliwa ni ishara ya baraka. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 60 pale kuna sehemu mbingu ikifunguliwa, Mungu atakubariki na kukufanikisha na kukunyeshea mvua ya baraka. Lakini sita, unaota upo unaimba nyimbo za kuabudu, unaimba nyimbo za tenzi. Ina maana huo ni wakati wa kumtukuza Mungu, na malaika wa Bwana wanakuwa wanakushughulikia kukuponya, kukufungua, kukuokoa, kukubariki na kukupaka mafuta kwa jina la Bwana. Saba, unaota upo madhabahuni. Madhabahu ya Bwana, the altar, the pulpit of the God.
Beautiful Jesus Christ. Ni madhabahu ambayo yanakuwa na nguvu za Mungu kuangusha. Ndio maana ukifuatilia watu wengi walipomwona Bwana walijenga madhabahu. Ukifuatilia Yakobo alimjengea madhabahu kule Betheli. Ukifuatilia Gideon, Yehova Yile, Yehova Nisi, Yehova Ile. Ukifuatilia Musa alimjengea madhabahu. Ukifuatilia watu wengi walimjengea Mungu madhabahu. Ibrahimu alimjengea madhabahu. Eliya alimjengea madhabahu alipokuja kuwateketeza watu wote wa Baali, wale manabii wa uongo wa Baali 450. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 37 mpaka 40. Lakini pia ukiota ndoto unashangaa kwamba unashangaa nane, unaota unasoma Biblia. Biblia huwa ni nuru, ni mwanga, ni taa, ni upanga. Neno la Mungu ni upanga. Soma Efeso sura ya 6:10 hadi 20, anakuonyesha neno la Mungu ni upanga. Kumbe unaposoma Biblia, ndugu yangu, si kawaida. Kumbuka kila kitu kilichoko hapa duniani kilitokana na Biblia. Lakini pia si hicho tu. Ukifuatilia vizuri kwenye maandiko, Yohana 1 kuanzia 1 mpaka 5, anakuambia ndani ya neno kuna uzima. Lakini pia kitabu cha Ufunuo kinaonyesha Yesu Kristo mbinguni anaitwa neno la Mungu. Kwa hiyo kumbe ukiwa unasoma neno unaongea na Yesu. Kumbuka imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo, na neno la Kristo linapatikana kwenye Biblia. Kwa hiyo ukiwa unasoma Biblia ndotoni, jua unaongea na Yesu, na Yesu yupo anakubariki na kukutakasa na kukuinua na kukupa kibali na kuombea. 9, unaota unahubiri Injili. Maandiko yameweka wazi, atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Kwa hiyo kumbe unapohubiri Injili, jua moja kwa moja unatengeneza uzima. Mungu anakubariki, Mungu anakuinua, Mungu anakupa kibali, Mungu anakufanya kuwa mtu mkuu, bilionea, tajiri, mtu aliyefanikiwa, au mtu ambaye atakuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho, ili adui asiwe na mamlaka juu ya maisha yake. Lakini 11, unashangaa kwamba njiani au unakopita unashangaa njia yako imefunguliwa. Ina maana unawashinda maadui kirahisi. Wachawi unashangaa unawashinda, au unapaa. Ulishawahi kuona ndotoni unapanda viwango? Ulishawahi kuona ndotoni unahisi kama unapaa kabisa angani, au wachawi wanakukimbiza na hawakuwezi kabisa, au unawakimbiza na kuangamiza, au adui unapambana unamshinda, au unashangaa ndoto za mashindano lakini wewe unashinda, ndoto za kukimbia lakini wewe unafanikiwa, ndoto za kustawi na wewe unafastawi. Kwa hizo ndoto ni ndoto za Mungu, zinaonyesha kwamba wewe hujaachwa peke yako, kuna malaika wa Bwana yupo anakutetea. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.